Leo ni siku njema. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema hata walipofika nyumbani wakamuuliza kwa habari ya jambo hilo. Yesu akasema, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke aliyeachwa na mumewe akiolewa na mume mwingine azini. Amefunga huo ukurasa. Hakuna kujitetea, hakuna kujieleza kwamba mke wako ni kahaba, kwamba umemfumania. Hakuna neno linalo kuruhusu kwamba uoe mwanamke mwingine. Mwenye kusikia na usikie. Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mke mwingine azini juu yake, hasa kwenye kizazi ambacho mnajifanya mna uenda wazimu na mmetunga maandiko ya kwenu kwamba isipokuwa kwa uzinzi, na hakuna neno linaloruhusu kwamba isipokuwa kwa uzinzi unaweza kuoa mwingine. Hakuna. Nenda ishi, chunguza neno, hakuna utakapoponea, hasa kwenye kizazi mnachojifanya mnajua. Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke aliyeachwa na mumewe, endapo kuna mwanaume anakuja kumuoa, anazini. Amefunga simba wa kabila la Yuda. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema hata walipofika nyumbani wakamuuliza kwa habari ya jambo hilo. Liliwakula kichwa sana, lilikula akili zao sana. Walitafuta maandiko yenye kujitetea. Simba wa kabila la Yuda amelifunga hilo neno. Hakuna cha askofu, hakuna cha mchungaji. Acha vile mlivyoruhusu, acha vile mlivyohalalisha. Tutaona mtakakopita, tutaona mtakakopita, tutaona mtakakopita. Na kama mtu umeokoka, kama mtu umeokoka na mke wako ameondoka akaenda kuolewa, na wewe ukioa unazini, aliyeenda kuolewa anazini. Hakuna kujitetea, hakuna uzuru, hakuna sababu. Tutaona mtakakopita. Hakuna neno kwenye Agano Jipya. Habari ya talaka ilikuwa ni Agano la Kale. Agano la Jipya mtalia na hautapona na hautahurumiwa. Tutaona utakakoishia, pamoja na uenda wazimu wa viburi vyenu. Tutaona mtakakoishia. Ili ni Agano Jipya, agano la moto, agano lisilokuwa na huruma. Yesu akasema ndiyo yenu iwe ndiyo, sio yenu iwe sio. Kama utaishi kwenye neno, bana kwenye neno. Hata mke wako akiachika, huruhusiwi kuoa mwanamke mwingine. Ili ni Agano Jipya. Hata mume wako akikuacha, huruhusiwi kuolewa tena. Hakuna marudio kwenye dunia hii, kwenye ulimwengu huu. Ili ni Agano Jipya. Ni safari yetu ya kutoka boda ya Zambia, na huku niko mbele ya Songea karibu na Namtumbo, sehemu ya kuelekea Tunduru, na baada ya hapo nitakuwa nikielekea Masasi. Na Yesu ni mwema tena ni mwaminifu, hasa kwenye siku za mwisho. Itumie nafasi, ndoa isiwe sababisho ya kuachilia msalaba, ndoa isiwe sababu ya kumwacha Yesu wa Nazareti. Kizazi kisichojihurumia, jihurumie nafsi yako. Na shetani amewakamata penye ndoa, anajua hapo ni wabovu na atawamalizia hapo. Si wachungaji, si maaskofu, si washirika. Kilio cha ndoa ni cha dunia nzima, na hakuna kujitetea. Ndoa ikikushinda imekushinda, hakuna kuolewa tena wala hakuna kuoa tena. Tutaona hatima ya mwisho wako. Kwenye kitabu cha Marko sura ni ya 10 na mstari wa 10 na wa 11, lakini zaidi sana anzia mstari wa 2 hadi wa 11 utayakuta majibu hapo. Yesu, ulibariki neno lako, mwamba wa uzima. Amen. Haya, mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Kubali kuokoka, acha dhambi, dhambi na ua. Mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Haya, kubali kuokoka, ni siku za mwisho, dhambi na ua. Mpokee Yesu. Acha umaraya, acha dhambi, mpokee Yesu, ni siku za mwisho.
Huyo amening'inia chini, akamata ndinga hiyo. Ye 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 ye, msala bablai, yaani kukata hiyo kindunga ni shida.
Haya, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Acha dhambi, acha, utakufa. Dhambi na ua. Mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Habari njema kwa watu wote. Kubali kuokoka, acha dhambi. Mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, acha dhambi, ni siku za mwisho. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, acha dhambi. Enyi kizazi cha zinaa, kizazi cha nyoka, wana wa Ibilisi, mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kutubu madhambi yako. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, acha umaraya, enyi kizazi cha zinaa, kizazi cha shetani, uzao wa nyoka. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Watu wa Namtumbo, kubali kuokoka. Watu wa Namtumbo, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha dhambi, acha dhambi, acha, acha dhambi, acha, acha dhambi, acha. Kubali kuokoka, acha dhambi. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari njema kwa watu wote. Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapata bure. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuacha dhambi kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu mstari wa 16. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kubali kuokoka. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Munalipinga hili jina, utalikuta siku utakapokata roho, utamkuta mbele ya safari. Tutaona mwisho wa hatima ya maisha yenu. Maisha bila Yesu hayana amani. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Okoka, ni siku za mwisho. Okoka, acha dhambi. Mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Watu wa Namtumbo, okoka, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Habari njema kwa watu wote, habari njema kwa watu wote. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, dhambi na uwa utakufa. Acha dhambi, acha, acha, utakufa.
Maisha bila Yesu. Cheka, mwisho wa kicheko ni kilio. Haya, mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Kubali kuokoka. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha umaraya, acha utakufa. Dhambi inaua. Acha umaraya, dhambi inaua. Mpokee Yesu, utakufa. Mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Kubali kuokoka, ni nyakati za mwisho. Acha dhambi, dhambi inaua. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana 3:16, hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Bwana ametoa uzima bure, Yesu ametoa uzima bure, na kila atakaye atapata bure. Maisha bila Yesu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, acha dhambi, mpokee Yesu. Haya, mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Kubali kuokoka, acha dhambi vijana. Mpokee Yesu, ni siku za mwisho. Kubali kuokoka, acha dhambi. Habari njema kwa watu wote. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya, kubali kuokoka, mpokee Yesu. Habari njema kwa watu wote. Na Mungu ni mwema, tena ni mwaminifu. Tuko kwenye halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, eiza Songea, tukielekea Tunduru, kisha baada ya Tunduru Masasi. Yesu ni mwema, ambao ni mkoa wa Mtwara. Yesu ni mwaminifu siku zote za maisha yetu. Amen.